Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba juu ya sajili ambazo wanaendelea kuzifanya ndani ya kikosi chao. Unaambiwa leo wamekwenda kukamilisha kandarasi nyingine kubwa kabisa ambayo nyota huyo mwenyewe ameweza kutangaza kwamba amemalizana na uongozi wa klabu hiyo ambayo anakwenda kuitumikia. Tutakwenda kujua ni kipi ambacho kitakachokwenda kutokea katika mchezo huo mkubwa kabisa, katika usajili huo mkubwa ambao umefanyika. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Kings Media, jua kwamba kuna taarifa nyingi ambazo utakuwa umeweza kupita. Sasa ili usipitwe na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu aliloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Kings Media, karibu tuzungumze yale ambayo yamejili. E bana, kwa muda mrefu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF hapa wanasubiri ratiba kuweza kupangwa ya draw ya michuano hiyo kutangazwa Simba atakutana nani. Sambamba na hayo, klabu ya Simba haijapoa katika upande wa usajili. Unafahamu ya kwamba dirisha dogo la usajili waliweza kuplan kuweza kusajili nyota wengine wapi, lakini haikuweza kufanya hivyo Simba kuongeza nyota wapi, kwa sababu walikuwa wameshaweza kufanya usajili mkubwa katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Sasa klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa lijalo mara baada ya msimu kumalizika, wamepanga kuweza kutambulisha nyota mwingine mkubwa kabisa mara baada ya kuweza kumalizana naye kutoka katika klabu ya Azam. Si mwingine bali ni Faisal almaarufu Fei Toto. Nafahamu ya kwamba Fei Toto ameweza kupata kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa rasmi zinasema ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumalizana na uongozi wa Azam kwa kuweza kulipa kile ambacho kilichokuwa kiweza kutakiwa, ambapo makubaliano yameafikiwa bilioni 1 ambayo imeweza kutolewa kwa ajili ya Fei Toto ambayo klabu ya Azam wameweza kuipokea kutoka kwa hapa nazungumzia Simba Sport Club ambao walikuwa wanaweza kumuhitaji nyota huyo. Kumbuka kwamba Simba walikuwa wanamtaka Fei Toto toka alipoweza kutoka na kikosi ya Young Africans, lakini sasa mambo yakawa ni magumu kwenda kuwafuata uongozi wa klabu ya Young Africans, hivyo basi wakatumia Azam, wakamchukua Azam. Sasa wameweza kumruhusu nyota huyo kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka 3, akiweza kuwatumikia wana Lunyasi ambao wanaiwakilisha timu ama nchi kwa ujumla. Lakini sambamba na hayo, pia klabu ya Simba imeweza kuona nia ya kuweza kumsajili mchezaji kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unaambiwa klabu ya Simba ina mpango kwenda kuibomoa klabu ya soka ya Young Africans, na sasa wameanza mchakato wa chini kwa chini, ambapo kwa siku ya jana walikutana uongozi unaomsimamia Max Nzengeli. Unafahamu ya kwamba Max Nzengeli mkataba wake na kikosi cha Young Africans unaelekea ukingoni, hivyo basi inaelezwa kwamba klabu ya Simba walikutana uongozi wa Max Nzengeli na kufanya majadiliano juu ya kuweza kumpatia mkataba mnono kabisa pale ndani ya kikosi cha Simba. Unafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans, kwa taarifa ambayo imekuja ni kwamba klabu ya Yanga hawana umiliki wa mchezaji huyo kwa sababu Max Nzengeli alitoka kwa mkopo katika klabu yake ya Maniema Union. Kwa hiyo yupo Young Africans pale kwa mkopo, kwa taarifa ambazo zinaeleza, na ndio Simba wameenda kuzungumza na Maniema Union ili waweze kumpata Max Mpia Nzengeli kwa sababu ndio yuko chini yao, na hata Young Africans wao walienda kumtoa huko. Kwa hiyo klabu ya Simba wamewasili mpaka Kongo kwa ajili ya kuweza kupata mkataba halali wa kuweza kumpata Max Nzengeli katika dirisha kubwa la usajili. Unaona namna gani ambavyo klabu ya Simba imeendelea kujijenga taratibu kimya kimya ili kuweza kuhakikisha kwamba pindi ambapo daraja ama unapozungumzia pindi ambapo wanapokuja kwenye dirisha kubwa la usajili wanakuwa na kazi ndogo tu ya kufanya. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea hivi karibuni, ambapo mapema kabisa klabu ya Simba watawatangazia umma kwamba tayari wameweza kukamilisha sajili zote mbili hizo. Nimekusogezea taarifa hii uweze kujua. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa hizi.